Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na fact nyingine tena ambayo imetoka hivi karibuni. Kwa baadhi ya watu ambao ni wafuatiliaji wa mambo kwa ukaribu, basi moja kwa moja bwana wanakuja na hii issue ambayo inahusiana na hiyo kitu ambacho kimetokea katika suala zima la jana, Diamond aliponunua saa mpya na kudai kwamba ni saa ya milioni 69 za Kitanzania ambayo ni sawasawa na dola za Kimarekani 30,000. Sasa bwana, watu bwana wamekuja juu, wamefuatilia kiundani, wakazoom ticket kwamba ile risiti pale ilikuwa imeandikwa ni dola 25,000 ambayo ni sawa na milioni kama 50 na hivi, ambapo hapa bwana Bongo ni kwamba watu wamechukizwa na hiyo kitu kwa sababu mwenyewe Diamond alisema kwamba ni dola 30,000 ambayo ni sawa na milioni 69. Sasa bwana, mambo yamekuwa ya moto, wameanza kufuatilia zaidi kuhusiana na uhalisi au purity kuhusiana na hiyo saa kwamba ni kweli ni Rolex ya almasi na je, gharama zake zinakuwaje? Wakagundua kwamba Rolex za almasi gharama zake sio kuanzia dola 30,000. Gharama za Rolex ya almasi original zinaanzia dola 100,000. Kwa hiyo wakahisi kabisa kwamba ile pale ni itakuwa ni saa fake ambayo amenunua Diamond Platnumz. Lakini pia ukiachana hilo, kuna mambo mengine mengi sana yamegundulika. Wamedai kwamba Mwijaku amekuja na issue nzima ya kusema kwamba hizi saa kwanza kabisa kwa kule Marekani ni kwamba hakuna habari za kuandika risiti kwa mkono. Hiyo ndo kitu cha kwanza kabisa ambacho amefunguka ni kwamba Marekani bwana, hakuna habari za kuandika risiti kwa mkono. Kuna mashine ambazo zinaweka kila kitu, na hata ukienda katika maduka makubwa yanayouza vito vya almasi kama vile Icebox kule Marekani, ambapo ndo sehemu ambayo Davido huaga ananunuaga vitu vyake huko, huaga wanaweka mashine za kutoa risiti, yani zinaandika moja kwa moja. Hata hapa Tanzania tu ukienda kununua vitu vya thamani kiasi hicho, huaga mashine hawataipu hawachapishi, hawaandiki kwa kalamu, huaga zinatoka zimeshachapishwa, yani kuna mashine halisi kabisa. Sasa hiyo issue ndio imeanza kuzua mzozo mpya tena, ambapo Mwijaku pamoja na jamaa mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Abu wote wamekuja juu kuhusiana na hiyo issue, wamezungumza, wametoa hizo fact kwamba kuna uwezekano kwamba wabongo wakawa wamepigwa tena au wamedanganywa na Diamond kuhusiana na hizo saa, kwamba ni watu tu wamewapanga aende pale na kifurushi cha pesa aonekane kwamba amenunua saa ya gharama sana, kumbe hapana, ni saa tu ya kawaida feki. Msikilize kwanza Abu hapa.
Oya Diamond ye, sisi wengine bado washamba bana. Hivi Marekani bado kuna utaratibu wa kutumia risiti ya mkono? Maana nimeona pale kipindi unanunua ile saa wametumia risiti ya mkono, sio FD mashine. Alafu pia hata ulivyompa hela yule muuzaji amehesabu hela pia kwa kutumia mkono. Naona ule utaratibu kama Tanzania tu tayari umeshapotea, itakuwa Marekani ambako ni dunia ya kwanza. Sasa sisi wengine kwa sababu ni washamba na hatujafika bado Marekani, tumeona bora tujaji kidogo, tuweke komenti zetu juu ya hilo. Kwa hiyo tunaomba maelekezo kidogo kwamba Marekani bado kuna utaratibu loko kama Oya.
Yeah, so hayo ndo maneno ya Abu. Amedai kwamba je, kweli Marekani ambayo ndo dunia ya kwanza wenyewe wanasema kweli watakuwa kweli kuna utaratibu wa kuhesabu pesa kwa mkono na kuhesabu pesa kwa kutumia na kutoa risiti kwa kuandika na mkono, wakati kuna hizo mashine zinazofahamika kwa jina la FD machine ambazo kazi yake ndiyo hiyo. Sasa pia vile vile Mwijaku naye pia amekuja na ya kwake, ambapo mambo bwana yakawa moto zaidi. Mwijaku amefunguka mazito zaidi.
Pale Mwenge nikasema nimenunua saa milioni 60, kwa sababu ukienda kwenye maduka ya Ulaya, yale maduka aliyotembelea ni kama maduka ya Mwenge. Naweza nikafika pale nikatoa pesa nyingi nikazihesabu nikasema nimenunua saa milioni 80. Nisikie nikasaini sawa, shehe, siku hizi kuna EFD, wangeonyesha EFD makaratasi ya kuandika, hata mimi naandika. Shehe vipi? Ndio maana nchi zimeendelea.
Yeah. So hayo ndo maneno pia ya Mwijaku kuhusiana na hilo swala la mashine ambayo imetumika au utaratibu ambao umetumika pale ni tofauti kabisa na vile watu ambao walikuwa wana expect. So hiyo ndo issue mpya kabisa. Sasa kwa upande wa Abu watu wamekuja kuweka maoni yao hapa kuhusiana na situation ambayo amezungumza Abu Kibanga. Ni kwamba jamaa, kuna mtu hapa anaitwa Official Francis amesema kwamba bwana, sasa iwe ya mkono ya mashine au itoke makalioni kwako wewe, sasa itakusaidia nini? Hebu tuweke sawa na sisi, wewe kama wewe itakusaidia nini?
Cover_tower amesema kwamba bwana fanya kazi wewe, utakufa njaa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Hassan Nabil amesema kwamba bwana toka jana hapa mjini story ni saa tu. Kweli Simba mikono juu. Kuna mtu hapa anaitwa Chevy Master amesema kwamba bwana hapana, Marekani wao wanahesabu hela kwa kutumia makalio sio mkono, alafu akacheka sana. Kuna mtu hapa anaitwa Rafael John Mushi amesema kwamba bwana itafuta hela wewe, acha upumbavu. Diamond kesha kuacha mbali sana ndugu. Sasa ukirudi katika issue ya comment ambazo amezitoa Mwijaku hapo, ni kwamba Karima Story ameposti hiyo video alafu akaeleza hapa kwamba amesema, amemtaja hapa Mwijaku akasema kwamba Mwijaku kuwa serious bwana. Hapa namtetea Diamond. USA hakuna vitu feki, ile saa sio ya 8500. Mwijaku unatulisha matango, tubishane kwa fakti za kweli. Full video bonyeza kwenye link. Sasa Kari bwana ameandika hivyo. So baada ya hapo ni kwamba watu wamekuja hapa sasa kuweka maoni yao pia kuhusiana na hiyo situation ambayo Mwijaku hapo amefunguka, na Kari naye pia katia caption yake. Kuna mtu hapa anaitwa Petro Msigwa 7, yeye amesema kwamba aliyemzaa Mwijaku bora angezaa tikiti. Chichi_mo amesema kwamba bwana, kama tulivyokubaliana kwamba Mwijaku kaathiriwa na ngoja tuishie hapo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Favored Maya amesema kwamba huyu Mwijaku kwanza anatembelea Crown, anataka kushindana na Rolls Royce, ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Omi G 911 amesema kwamba huyu jamaa anaongeaga ukweli. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Debwa amesema kwamba bwana Ekari, sometimes unatumia akili, umesikia page zenu za umbea zitafungwa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bra One the Great amesema kwamba bwana, ile saa ya Mondi thamani yake inazidi thamani ya mali zote anazomiliki Mwijaku na cheni anarudishiwa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Dutu amesema kwamba bwana, na hapo ndo anajishusha kabisa, mchumia tumbo huyo, amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, wewe una hela unaongea pumba, wanaitwa Rufa Young underscore King. Kuna mtu hapa anaitwa Kevin George KG amesema kwamba bwana, yani wewe chawa wa hamo, wakati mwingine umekuwa mkweli, big up kwako chawa, amesema hivyo huyo jamaa. So hapa bwana ni kwamba maoni yamekuwa ni mengi, kila mtu amekuja kuweka comment yake kuhusiana na hiyo situation. Sasa na wewe pia ukiwa kama mdau una maoni gani? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha pia unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update.